Vipi mfuatiliaji wa Ga Power TV, ni time nyingine ambayo tunakwenda kukutana katika chimbo letu ambalo huwa tunakutana. Kama tunavyojua saa hizi tupo katika shamra shamra za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Heri kwenu wote wafuatiliaji wa Ga Power TV, mimi nawatakia heri na naamini kwamba mnaendelea vizuri kabisa. Bana, mimi niko katika majukumu yangu ya kufuatilia ahadi za wasanii ambao waliweza kutoa ahadi katika siku mbalimbali. Wapo walioahidi kutoa EPs, kutoa nyimbo, kutoa nini, wengine tarehe 23, wengine 27, wengine tarehe 30. Sasa nimeanza kupiga story na mmoja mmoja. Mimi nimeanza naye huyu hapa.
Yani yule boy Klight Star mwenye mapenzi ya kweli, Putini baby, tokea Arizona.
Hivi Klight, nini kilikufanya mpaka kikakushawishi utoe nyimbo zako mbili za moto kama ambavyo unasema mwisho wa mwaka na sio mwanzo wa mwaka?
Yeah, tumeachia ngoma mbili za kufunga mwaka, ngoma mbili za moto sana, na tumetimiza ahadi yetu sababu tulikuwa tumeshaahidi mashabiki kama tunafunga mwaka na ngoma mbili za moto sana. Mtaje ya moto sana, Fine Girl ya moto sana, kila mtu anaishi na ya kwake ambayo anaipenda.
Tupe majibu sasa, vipi mashabiki zako wamezipokeaje? Wamepokeaje ngoma zako mbili ambazo umeziachia kwa mwaka huu 2022 kama ngoma zako mbili za moto za kufungia mwaka huu? Wamezipokeaje mashabiki wake Klight, Putin Baby, star mwenye mapenzi yake ya kweli?
Nachopenda mashabiki wana love kubwa sana na Klight, wanaonesha mapenzi yao. Kwa hiyo ngoma za moto nishatumia clip nyingi sana za watu wamependa, kila mtu ana chaguo lake. Kwa hiyo clip zinaanza kupanda soon, lakini ngoma za moto watu wamezipokea, kila mtu ameishi na ya kwake ambaye anahisi inamfaa kwenye mahusiano ambayo anayo sasa hivi. Sababu kama mtaje mtu anajua sasa namtaja nani hapa ambao nipo naye. Yes, sababu unaweza ukamtaja afu yeye akamtaja mwingine. Vijana tupo kwenye mahusiano ambayo hatujui yanahusiana na nini. Kwa hiyo sio mbaya, lakini wanaenjoy muziki mzuri. Napenda sana love ya mashabiki.
Oho, hasa ni changamoto gani ambazo umezipitia wakati wa kuandaa ngoma mbili? Sababu ukitaka kuangalia umezitoa ngoma mbili na umezirelease kwa wakati mmoja. Ni changamoto gani ambazo zimekukuta kipindi unaandaa ngoma hizo, kila kitu production mpaka kuziachia?
Yeah, changamoto iliyotokea ilikuwa kubwa sana. Moja kati ya pigo ambayo tumelipata kwa mwaka huu la kumpoteza dansa au msanii mwenzetu ambao tungefunga naye mwaka kwenye show yetu ya kufunga mwaka, na ambayo tunaishi naye vizuri hapa Arizona, na nishawahi kumtumia sana kama dancer. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu, hadi nilikuwa na sita sana kwa chezi ngoma sababu ya ni mtu ambaye tumefanya naye kazi nyingi, lakini watu wanatakiwa wajue kuna mimi afu kuna management na kuna familia afu kuna mashabiki. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema tu stop, afu management ikasema tushahidi mashabiki. Familia inaweza ikasema eti oh, kwa nini unafanya hivi, afu kuna mashabiki ya watu waelewa, wanasema wewe ulituahidi ngoma mbili za kufunga mwaka, afu mbona vipi? Umeona? Kwa hiyo tuliona acha tuwe ndege wawili kwa jiwe moja, sio mbaya. Mpango wa Mungu hatuwezi kuupinga. Kwa hiyo bado tunampenda sana, na ndio changamoto kubwa ambayo ilinikumba, lakini so far so good, kazi inaenda vizuri, Mungu anasaidia.
Timiza ahadi yako ambayo ulituahidi kuachia ngoma mbili za moto kwa mwaka 2022. Haya, 2022 hiyo inaaga, lakini 2023 inagonga hodi. Vipi, umejipangaje? Tutegemee nini kutoka kwako?
Yeah, 2023 ni mwaka wa kwangu ambao nasema ni mwaka wa bahati. Kwanza ni mwaka ambao nitafanya vitu vingi, nikizingatia mwaka huu sikuachia kolabo yoyote ile ambayo nimempa mtu kolabo, na makolabo yapo. Kwanza tunafungua mwaka na EP ambayo EP yote itakuwa kolabo, ngoma sita zote kolabo, ngoma sita zote kolabo. Kwa hiyo tunaachia mangoma mengi sana mwakani. Yaani ni mwaka ambao utakuwa tuseme utakuwa mwaka wa Klight wa music. Yaani tuseme mwaka huu sijafanya sana, japo mashabiki wamepokea kwa kubwa, lakini mwakani nitafanya zaidi ya hivi, na nitafanya so kufanya fanya tu, nitafanya kazi kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, mangoma yapo, machupa yapo, kwa hiyo hatuna papara. Mwaka unaokuja tunaachia tu, tunaachia tu.
Tunaachia mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe. Live baby.
Okay, ni muda sasa wa mashabiki kupata neno moja kutoka kwake K Light Putin Baby Star mwenye mapenzi yake ya kweli. Hebu achie neno lako moja ambalo unahisi alitawafaa kwa wakati huu.
Ya cha kuambia mashabiki, enjoy mziki mzuri kutoka kwa Live Music, Putin Baby, star mwenye mapenzi ya kweli, star mbaya ringi. Ya alafu bila kusahau kufunga mwaka, Arizona tunafunga mwaka tarehe 31 mwezi huu. Kwa hiyo waje wajumuike na sisi tuenjoy mziki mzuri. Mangoma yote tunayaperform live. Kwa hiyo tiketi zipo online, tiketi tunazo, tunampelekea mtu yoyote popote alipo kwa dola 20, kwa dola 50 VIP. Njoo enjoy mziki mzuri. Njoo ufunge mwaka na kufungua na sisi. Live baby, Putin baby. Asanteni sana.
Hayo ni yake machache kutoka kwake Putin Baby anayependa kujiita star mwenye mapenzi yake ya kweli au star mwenye mapenzi yake ya dhati. Ametimiza ahadi yake, maana alituahidi kwamba mnamo tarehe 23 Disemba hii atakwenda kuachia mawe mawili, na ameshatubonda na hayo mawe mawili. Jingine limetubonda kwenye kichwa, jingine utajua mwenyewe litakapokubonda, ila ameshatuachia mawe yake mawili ambayo alikuwa ametuahidi. Mimi nikwambie tu, mimi naenda kufuatilia ahadi ya mmoja mmoja. Kama nilifanya naye interview na akatuahidi tarehe fulani atakwenda kuachia ngoma fulani au EP au kitu gani, basi mimi nitakwenda kudili naye, nitakwenda kuangalia je, ametimiza ahadi au bado ana deni letu. Hii ni Ga Power, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa jina hilo la Ga Power TV. Mimi ni Shami, mpaka wakati mwingine.